Mjini Kakamega. Hapa ndipo tunapokutana na Evelyn Were akiwa na shughuli ambayo imekuwa ikihusishwa zaidi na wanaume. Evelyn ambaye amejaliwa watoto watatu alisomea uuguzi, lakini mshahara finyu aliokuwa akiupata ulimlazimu atafute kazi ya udereva.
Ni biashara ambayo ninaipenda na ni kazi ambayo ninaipenda na nimeshaizoea kiasi ya kuwa hata sasa hivi ukanitoa hapa unipeleke kwa ofisini, nikidhani hiyo ofisi utapata ukiwa wewe peke yako by mchana, sababu ni kazi ambayo nafanya kazi kutoka ndani ya roho yangu, manake ni kazi ambayo nimeipenda mwenyewe. Najua kitambo kazi ya mwanamke ilikuwa ni kupika na kupata watoto, lakini saa hizi hii kazi ni kazi. Tunaona kama sasa hivi tuko na mwanamke deputy president, kitu ambayo hapo nyuma ilikuwa ni ngumu hata kwa nchi zingine.
Na kufuatia utendekazi wake mzuri, wadau katika sekta ya matatu waliridhika na hivyo anafurahia uamuzi aliofanya.
Najua kitambo kazi ya mwanamke ilikuwa ni kupika na kupata watoto, lakini saa hizi hii kazi ni kazi. Tunaona kama sasa hivi tuko na mwanamke deputy president, kitu ambayo hapo nyuma ilikuwa ni ngumu hata kwa nchi zingine.
Hata hivyo, kazi hii haikosi changamoto.
Changamoto ziko mwanzo, kama sasa hivi kulingana na bei ya mafuta, mafuta imepanda, abiria huwezi mpunguzia fare. Imetupatia changamoto mpaka vile unavyotuona hivi gari zingine zimelala.
Evelyn anawashauri wanawake wengine wakumbatie kazi ambazo zina faida kwao.
Ametuchukua sisi kama wafanyakazi wetu, ametusaidia pakubwa kwa kupata ajira na pia changamoto kusaidia wale wengine ambao wako nyuma yetu.
Tutaweza kuinuka na hatutakuwa tunaachia wababa kwa nyumba kazi peke yao kama kitambo. Tunakaa kwa milango na ngoja baba akuja akuletee chumvi, sukari, mafuta ya mboga. Saa hizi tunajituma.
Faith Anyula, K24, saa 1.